Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anafanya ziara ya siku moja nchini Uganda kwa mwaliko wa Rais Yoweri Museveni. Baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda, Rais Samia atafanya mazungumzo ya faragha na Rais Museveni na kisha baadaye viongozi hao wawili watahudhuria hafla na kushuhudia utiaji saini wa mkataba kati ya serikali ya Uganda na kampuni ya mafuta ghafi ya Afrika Mashariki juu ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga nchini Tanzania. Gerson Msigwa ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania na hapa anaelezea kwa undani zaidi kuhusiana na ziara hii ya Rais Samia nchini Uganda.
Kama tulivyowajulisha kwamba leo Mheshimiwa Rais atawasili nchini Uganda na anakwenda huko, atakuwa na mazungumzo na mwenyeji wake Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Na baada ya mazungumzo marais wote wawili, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, watahudhuria hafla ambapo watashuhudia utiaji saini wa mkataba kati ya serikali ya Uganda na kampuni ile inayofanya kazi ama itakayotekeleza mradi wa kuchimba bomba la mafuta la kutoka Hoima nchini Uganda katika bonde la mto Albert kwenda hadi bandari ya Tanga hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo kumekuwa na mkanganyiko kidogo ama sintofahamu, mbona mikataba imekuwa mingi ikisainiwa? Mkataba huu unaosainiwa leo ni wa makubaliano kati ya serikali ya Uganda ambayo ndio nchi yenye eneo ambako mradi huu unatekelezwa na hii kampuni, kwa sababu vipo baadhi ya vipengele ambavyo nchi ya Uganda ama serikali ya Uganda inatakiwa ivikubali ama wakubaliane na hizi kampuni zilizoungana kutekeleza mradi huu kwamba ndivyo vitakavyofuata. Unajua mle mna mambo mengi, masuala ya makubaliano juu ya ardhi, masuala ya makubaliano juu ya matumizi ya maji na vitu vingine vingi vinavyohusiana na masuala yaliyo chini ya himaya ya serikali ya Uganda. Mkataba kama huo pia utakuja kusainiwa Tanzania wakati ya serikali ya Tanzania na hiyo kampuni ya bomba la mafuta la Afrika Mashariki inaitwa East Africa Crude Oil Pipeline. Kwa hiyo ni mikataba inaweza ikaonekana ni mingi, Watanzania wakaisikia mikataba mingi, lakini ni kwa sababu mradi huu ni mkubwa. Kwa hiyo utekelezaji wake unahitaji makubaliano ya hatua kwa hatua kwenye kila kipengele kinachohusika, kwa sababu leo hii bomba linatakiwa lipite kwenye ardhi za watu, bomba linatakiwa lipite kwenye maeneo ya serikali, bomba linatakiwa lipite kwenye maeneo ya hifadhi, kuna masuala ya kimazingira, kuna masuala ya kikodi, kwa hiyo kuna mambo mengi sana, kuna masuala ya mirabaha na migawanyo ya mapato na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu vingi, mikataba watashuhudia watu mingi mingi. Haina maana kwamba mikataba hii mingi pengine ni ya kuwachanganya wananchi au haina maana yoyote au pengine kuna kitu, kuna tatizo kubwa sana au kitu gani. Hapana, isipokuwa mradi mkubwa kama huu lazima uhusishe mikataba midogo midogo mingi mbalimbali hadi kufikia hatua ya utekelezaji, kwa maana ya uchimbaji wa bomba na uendeshaji kama ambavyo umepangwa. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi, na hii leo viongozi hao wanachokwenda kushuhudia ni utiaji saini wa makubaliano, mkataba wa makubaliano kati ya serikali ya Uganda na kampuni hiyo ya mafuta ya bomba la mafuta la Afrika Mashariki, hiyo East Africa Crude Oil Pipeline kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Na baadaye viongozi hao watashuhudia pia utiaji saini wa mkataba kama huu kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana nasema ni vipengele vidogo vidogo ndani ya mkataba ambavyo vinahitaji makubaliano, na mkishamaliza makubaliano mnatia saini. Na hii leo pamoja na kushuhudia makubaliano haya, viongozi hawa pia watatia saini communique, yani lile tamko la pamoja la kati ya Tanzania na Uganda juu ya utekelezaji wa mradi huu baada ya kukamilika kwa eneo hilo. Kwa hiyo ni vitu vingi, lakini Watanzania wasije wakadhani kwamba pengine ni kitu kinajirudia rudia au pengine hakina maana. Hapana, ni utaratibu wa kawaida wa utekelezaji wa miradi mikubwa kama hii.